Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile kwa ujumla. Karibu katika chaneli yetu hii, na nikusihi wewe ambaye bado hujasubscribe, basi usiache kusubscribe chaneli yetu, vile vile kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa miongoni mwa wale watu ambao watakaopata taarifa ya kazi zetu pindi tunapoziweka mtandaoni. Karibu tukutane tena katika kutabiri na kuangalia nini kitajiri katika mwaka wa 2025. Kumbuka tuko mbioni na tunaelekea mwaka 2025, mwaka ambao kinambari na hesabu za nambari unaonekana ni mwaka mzuri, lakini wenye vigingi vya hapa na pale. 2025 utakuwa ni mwaka wa mafanikio kwa watu wenye nyota tano hizi ambazo nakwenda kuzitaja leo hii. Je, unataka kufahamu ni nyota gani? Usiondoke kwenye chaneli yetu, endelea kukaa karibu na somo letu la leo ili uweze kuzijua hizo nyota tano ni nyota za aina gani ambazo zitakuwa zina nguvu, ambazo zitakuwa zina mafanikio, ambazo zinaweza kubadilisha hali zao za kiuchumi katika mwaka huu wa 2025. Tukianza kabisa kwa kuzungumzia mwaka 2025, huu ni mwaka ambao utaleta mabadiliko ya kiulimwengu, haswa katika kupiga hatua katika ukuaji wa kiuchumi, maendeleo na mambo binafsi. Na mnamo Januari 11, 2025, mabadiliko ya nyota za kaskazini na kusini kwenye mihimili yake, kuanzia nyota ya samaki mpaka nyota ya mashuke. Hali hii itahamasisha mabadiliko kuelekea kwenye maendeleo ya kiroho na maelewano ya ulimwengu. Unajua, mwaka 2025 utaleta mabadiliko makubwa na fursa kwa nyota 12. Nyota hizo ni zile ambazo zinazoathiriwa na usafiri wa sayari katika mwezi Machi mpaka mwezi Mei. Lakini mabadiliko haya ya kipekee ni katika maeneo kama vile kazi, usimamizi wa fedha, maendeleo binafsi na uhusiano wa kazi ambao utahimiza maendeleo katika mkakati wa mwaka 2025. Kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa tano mwaka 2025, nyota ya mapacha inaweza kujenga udhibiti mkubwa sana wa fedha na inaweza kugundua mafanikio kupitia taaluma mbalimbali. Kipindi hiki ni kipindi ambacho mwenye nyota ya mapacha anahitajika kupokea mawazo yanayomzunguka na kuimarisha zaidi mahusiano. Lakini mnamo tarehe 9 mwezi wa 6 katika mwaka huu 2025, hiki kitakuwa ni kipindi ambacho kitakuza ushirikiano, huku kipindi hiki kikiruhusu kujifunza ujuzi na maarifa mapya ambayo yatawasaidia katika harakati za mwaka mzima wa 2025. Lakini vile vile mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, nyota zote zenye asili ya moto zitaingia kwenye nyumba yao ya kifedha, yani kipato na uchumi wao utaimarika, na hii itawaletea mafanikio ambayo yatadumu kwa miaka mingi ijayo. Mafanikio yake ni yale ambayo ya kutokutabirika, na hii inamaanisha kuwa epuka kufanya maamuzi ya haraka na unatakiwa uamini kwamba kila kitu kitaongozwa na subira na umakini wako. Japokuwa watu ambao wapo kwenye asili ya kundi la moto ni watu ambao wenye kukurupuka sana. Mwaka 2025 ni muhimu kuzingatia unajimu sahihi na wenye uzoefu kwa kila mtu kulingana na chati yao ya kuzaliwa ili kuvuna mafanikio ya kifedha ambayo yanahitaji bidii, uvumilivu na mipango ya kifedha yenye busara kubwa. Kwa mujibu wa nafasi za kisayari na usafiri wa nyota, hizi hapa ni nyota tano ambazo zinatabiriwa kuwa zitakuwa na utajiri mkubwa wa kiuchumi katika mwaka 2025. Lakini ni muhimu sana kwa watu wenye nyota hizi kuzingatia unajimu ulio sahihi katika mwaka 2025. Nyota ya kwanza ni nyota ya nge. Watu wenye nyota ya nge ni watu wenye tamaa, ni watu wenye ukakamavu na wanapenda kufikiri sana kuhusu mikakati yao. Sasa watu wenye nyota ya nge katika mwaka 2025 wanaweza kutarajia kuongezeka kwa bahati zao, na hii itatokana na matokeo ya bidii ya uwekezaji ambao utakuwa hauna pupa wala papara. Mwaka 2025 wenye nyota ya nge watafaidika sana kutokana na hamu iliyo ndani yao katika kazi, biashara, fedha na ujasiriamali. Watu hawa wenye nyota ya nge watajikuta wamekaa kwenye mfereji wao na kujikusanyia pesa kutokana na uwezo wao wa kushughulikia mambo na kufanya maamuzi yenye busara. Vyanzo vya utajiri kwa watu wenye nyota ya nge katika mwaka 2025 ni hivi vifuatavyo: 1. Ujasiriamali. 2. Biashara. 3. Uwekezaji wa hisa na mali isiyohamishika. Nyota ya pili ambayo katika mwaka huu wa 2025 itakuwa ni nyota yenye mafanikio makubwa ya kiuchumi ni nyota ya Simba. Watu wenye nyota ya Simba wanajulikana kwa kujiamini sana.
lakini ni watu wenye haiba na uongozi ulio ndani yao. Watu wenye nyota hii wategemee ongezeko kubwa la bahati katika mwaka huu 2025 kutokana na biashara na ubunifu. Mfumo wao wa kinyota katika mwaka huu wa 2025 utawasaidia kupata mkopo na kupata pesa za kutosha. Wenye nyota ya Simba watafaidika kutokana na kazi za sanaa, burudani na ujasiriamali, na watajikuta wamekaa kwenye mfereji na kujipatia bahati kwa sababu ya utayari wao wa kuchukua nafasi na kufikiri kwa ubunifu. Vyanzo vya utajiri kwa watu wenye nyota ya Simba katika mwaka huu 2025 ni kama ifuatavyo: 1, uwekezaji katika vitu vya kifahari na mali isiyohamishika. 2, ujasiriamali na uongozi wa biashara. 3, sekta za ubunifu ikiwa ni pamoja na muziki, sanaa na sinema. Nyota ya tatu ambayo ni miongoni mwa nyota tano zitakazopata mafanikio katika mwaka huu wa 2025 ni nyota ya Mbuzi. Hawa ni watu wenye nidhamu, uwajibikaji na uhalisia. Wenye nyota ya Mbuzi wategemee kuongezeka kwa kipato chao mara kwa mara kwenye mwaka huu wa 2025, na hii ni itatokana na matokeo ya bidii yao na usimamizi mzuri wa fedha. Mwaka 2025 wenye nyota ya Mbuzi watafaidika kutokana na kazi serikalini, biashara na mambo ya fedha. Wenye nyota ya Mbuzi watajikusanyia shukrani za bahati kwa uwezo wao wa kupanga mikakati iliyo bora. Vyanzo vya utajiri katika mwaka 2025 kwa watu wenye nyota ya Mbuzi ni kama ifuatavyo: 1, biashara; 2, kilimo; 3, maendeleo ya kazi zao. Nyota ya nne ambayo ipo miongoni mwa nyota tano ambazo zinaweza kupata mafanikio makubwa sana katika mwaka 2025 basi ni nyota ya Ng'ombe. Wenye nyota ya Ng'ombe wanajulikana kwa kuwa na subira, lakini ni watu wenye vitendo vya kimaamuzi na wenye kupenda anasa. Wenye nyota ya Ng'ombe wanaweza kutarajia kuongezeka kwa utajiri wao mnamo 2025 kutokana na biashara. Mwaka 2025 wenye nyota ya Ng'ombe watanufaika kwa kazi za kibenki, mali isiyohamishika na biashara. Lakini uwezo wao wa kuthamini usalama na utulivu utawawezesha kufanya maamuzi ya busara na kupata mafanikio makubwa. Vyanzo vya kukua kwa utajiri wao au uchumi wao mwaka 2025 ni kama ifuatavyo: 1, biashara ya vitu vya kifahari. 2, biashara ya viwanja na majumba. 3, udalali. Na hii ni nyota ya mwisho ambayo katika nyota tano zenye uwezo wa kupata mafanikio makubwa ya kiutajiri na kiuchumi katika mwaka huu wa 2025. Nyota hii ni nyota ya Ndoo. Wenye nyota ya Ndoo wanajulikana kwa ubinadamu ulio ndani yao. Ni watu wenye roho nzuri na roho ya kusaidia, lakini vile vile ni watu wenye uvumbuzi na ugunduzi ndani yao. Kwa sababu ya mawazo yao ya ubunifu na juhudi za kibiashara, wenye nyota ya Ndoo watakuwa na bahati kubwa katika mwaka huu wa 2025. Katika mwaka 2025, wenye nyota ya Ndoo watapata mafanikio kutokana na kazi za teknolojia, uvumbuzi na ujasiriamali wa kijamii. Vyanzo vya utajiri na mapato ya kiuchumi kwa watu wenye nyota ya Ndoo katika mwaka 2025 ni kama ifuatavyo: 1, uongozi wa biashara. 2, ujasiriamali. 3, uwekezaji katika mambo ya kijamii na nishati endelevu. Asante sana mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo imekuwa karibu nanyi kama ilivyoada. Na hii ni sehemu yetu ya kwanza katika kuchambua mwaka 2025. Tunakuahidi tutakuletea yaliyo bora zaidi na kufafanulia zaidi kuhusu mwaka huu wa 2025 ili uweze kufikia japo nusu ya malengo yako unayoyapanga, kama si kukamilisha yote. Nikukaribishe katika chaneli yetu hii pendwa. Unaweza kucomment, kulike na kushare kazi zetu, lakini vile vile kwa mashauri, msaada, unaweza kutufuata kupitia nambari zetu ambazo zinapita kwenye video zetu. Asante, tukutane wakati mwingine. Bye bye.